Moja kati ya stori ambazo zinatamba katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Hamisa Mobetto kuwa na mahusiano na Harmonize. Sasa Harmonize bwana, kama unakumbuka, miezi kadhaa iliyopita kuna video ilikuwa inamuonyesha akiwa anaweka, alikuwa anaendesha baiskeli, lakini pia akiwa anaimba nyimbo ya I Made It ambayo amemshirikisha Baby Shmurda kutokea kule nchini Marekani. Sasa katika ile clip tunaona Harmonize akiwa anaendesha baiskeli, lakini pia tunaona Harmonize alikuwa ana vibe kweli kweli. Sasa inasemekana kwamba bwana, penzi la Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize linaonekana kushamiri siku baada ya siku, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana Hamisa Mobetto anamkubali sana Harmonize, lakini sasa inasemekana kwamba anajificha japo hataki kuonyesha wazi mbele za watu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize na yupo mbioni kutoka na Hamisa Mobetto baada ya yule jamaa yake kuondoka. Sasa kuna video moja inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa anaendesha baiskeli ndogo, na baiskeli hiyo akiwa anaendesha, na hapo watu pia wakaweka pia video nyingine ikimuonyesha Harmonize akiwa na baiskeli, nyimbo ya Made It ikiwa inaimba kwa mbali. Sasa mmoja akisema kama unadhani hii issue imeisha nakupa pole, maana yake ni kwamba hawa watu wanatoka kisirisiri, au sio bwana, yani wanaiba na watu wengine wasifahamu kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu ni couple ambayo inaonekana kuwa mafichoni kabisa, yani kuwekwa public inaonekana kuwa ni ngumu kweli kweli. Sasa kutokana na kutafuta hii habari kwa kina zaidi, nikaona nifuatilie maoni ya mashabiki, kwa sababu tunaona ni kama Hamisa Mobetto hataki kujionyesha kwamba yuko na Harmonize, japo Harmonize yeye inaonekana anatamani Hamisa Mobetto amruhusu ili aweze kumweka public. Mmoja anasema kwani Hamo anapenda kubakishiwa? Mwingine anasema kwamba he is just looking for attention because he knew Hamisa for so long, why didn't he go crazy? It's only now that she got good man. He wants to be a sidekick. Our foundation is strong, nothing shakes Kajala anymore. Maana yake ni kwamba huyu alikuwa anataka tu kiki, au sio? Mwingine anasema kwamba ila wewe ndo unachochea, itaishiaje kwa mfano mpaka Konde apige au sio? Mwingine akasema hii mali Simba alikulaga kitambo, Konde ni mabaki tu hapo atapata. Kwamba ni muda mrefu Harmonize, Diamond alipita naye Hamisa muda mrefu sana. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto? Penzi lao je, bado lipo au ndo kama vile Hamisa hataki kuwekwa public? Hakikisha una subscribe.